Hapa leo kuangalia magari ambayo tuliyaleta, kujua hatua iliyofikia na kuona nini kinachotakiwa tukifanye ili kukamilisha. Kwa kweli nimefarijika sana, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Magari haya yote 26 niliyaleta kwa kuyabeba kwenye magari makubwa, yalikuwa hayawezi hata kutembea, mengine yameoza kabisa. Kwa namna moja au nyingine sikutegemea kuyaona yakiwa katika hali kama hii. Hii ni faraja kubwa ya kwamba tunao Watanzania wenye uwezo mkubwa wa kufufua na kuyarudisha magari katika uhai uliokuwa unatakiwa. Magari haya yote ni ya polisi, na kama mnavyoyaona, mtaalamu ameniahidi ndani ya wiki mbili tatu magari 18 nitakuja kuyachukua. Magari 18 ni msaada mkubwa sana kwa jeshi la polisi ya mkoa wa Dar es Salaam, kati ya yale magari 26 ambayo niliyaleta kwa awamu ya kwanza. Na ikumbukwe magari haya ni 56 yatakayotengenezwa. Kwa magari haya tunaondoka nayo wiki mbili tatu zijazo yataenda kuongeza tija, kwani ni magari ambayo yalikuwa hayatumiki na yamepakiwa kwa muda mrefu, mengine ya miaka miwili, mitatu, minne, mengine mpaka miaka mitano. Na mengine kwa kweli ilikuwa inaonekana kama ni scraper tu. Na magari haya yanawezesha zaidi ya askari 9 kukaa kwa wakati mmoja nyuma na kuweza kuangalia engo zote, kama ni nyuma, mbele, katikati, pembeni. Ni faraja kubwa sana kwetu sisi kama kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni faraja kubwa sana kwa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini zaidi ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio wahusika wakubwa wanaokwenda kupatiwa huduma ya usalama na waweze kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri zaidi. Kwa mimi nawashukuru tu ndugu zangu kwa moyo wao na kwa kutekeleza ahadi yao kwa vitendo. Na hatimaye leo tunaona hatua kubwa iliyofikiwa. Ni ndoto yetu ya kuwa imefika hatua mtu hata asiibiwe pochi. Tumeshawapa tayari baskeli, tumewapa pikipiki, na magari haya yakienda kuongezeka, maana yake watakuwa na uwezo wa kufanya patrol usiku na mchana kuhakikisha Dar es Salaam inabaki na amani.